Mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment ili kuweza kuzipokea stories zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram ama Snapchat, yani social networks zote. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Kama utakumbuka siku ya tarehe 17 Juni mwaka huu 2019, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliamuru kwamba mwigizaji pamoja na Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu kwenda gerezani kwa siku 7. Hii ni kutokana na ile kesi yake ya kusambaza videos na picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii na kudaiwa kwamba picha hizo hazikuwa na maadili. Na of course tarehe 24 Juni mwaka huu 2019 alimaliza siku zake 7 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ikasema kwamba ina mamlaka ya kumfutia dhamana yake akijaribu pia kukiuka masharti kwa mara ya pili. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa mwanasheria Albert Msando ambaye alikuwa akisimamia kesi ya mwigizaji huyo tokea mwanzo mpaka sasa hivi, ametoa taarifa kwamba mahakama imemfutia Wema Sepetu shtaka hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha akiwa na Wema Sepetu mahakamani na akaandika caption inayosomeka hivi: mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo imemfutia Wema Sepetu shtaka la kusambaza video isiyo na maadili chini ya kifungu 225 kwenye mabano 5 cha sheria ya uendeshaji makosa ya jinai na kumwachia huru. Wema Sepetu alishtakiwa kwa kosa hilo mwezi Novemba mwaka 2018. Adhabu kwa kosa hilo ni faini isiyopungua shilingi milioni 30 au kifungo kisichopungua miaka 10 jela au vyote. Alafu akasema kila mmoja anapaswa kujifunza matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Kutukana, kutumia lugha chafu, kudhalilisha, kukashifu, kusambaza picha zisizoruhusiwa na kadhalika ni makosa na adhabu zake ni kali sana. Usichukulie poa. Alafu akamalizia kwa hashtag the Don. Lakini baada ya Albert Msando kupost taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kumekuwa kuna videos ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Wema Sepetu anashikiliwa na polisi. Though imeripotiwa kwamba mahakama imeshafuta shtaka lake, lakini mpaka sasa hivi taarifa ambazo zinaendelea ni kwamba Wema Sepetu anashikiliwa na polisi, na taarifa za yeye kushikiliwa na polisi au sababu bado hazijatolewa. Na hicho ndicho ambacho kinaendelea kuhusiana na mwigizaji Wema Sepetu kufutiwa shtaka lake leo Julai 4 mwaka huu 2019. Ili basi kuendelea kupata more stories na updates kama hizi, usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele ili tu taarifa mpya zinapoingia upate notification. Kwenye Facebook, Instagram, Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.